Lakini Sunderland jezi aliyotengeneza hajafanya inavyotakiwa. Hii jezi thamani yake kama 10,000. Jezi ya Yanga hata 200,000 tunanunua ina thamani yake. Mimi nimeamua kuvaa kwa ajili ya utamaduni tu kwamba Yanga bado vitu viko vizuri. So Yanga.
Sasa mimi nimekuja hapa, nilikuwa pale na print jina, umeona? Nilikuwa na print. Nilikuwa naongea nayo jamaa ku print. Siku ya Mwananchi mliprint t-shirt ngapi? Ananiambia siku ya Mwananchi wameprint t-shirt 31. Yaani sasa na kalenda. T-shirt 31. Leo mpaka baya kapokea hela kachoka yani.
Turejee hapa. Yanga wajifunze nini kutoka kwenu Simba Sports Club?
Yanga bwana, kuna mengi ya kujifunza kupitia Simba. Kwanza wakubali Simba ndo anzisha ile tamasha. Huu mwaka wa 15 sisi tunafanya. Wenyewe wana mwaka wa 5 tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza. Kwanza yani kuamsha mashabiki wako. Hizi timu bila kuwapa hamasa watu hawawezi wakaja. Ndio utamaduni wetu. Mtu aje eti kwa sababu ya mtu fulani, anakuja kwa sababu ya kuhamasishwa. Ndio tamaa, waache tamaa. Hii ni burudani, sio kuweka kiingilio kikubwa. Maisha ya mtaani yanafahamika. Mpira ni burudani. Uchumi wetu si unafahamika. Unapomwekea shabiki mpenzi kiingilio kikubwa.
Mimi ninachotaka nikiseme, unasikia?
Ngoja turejee kwako Shetani. Shetani, mmeambiwa muache tamaa. Wewe una lipi la kuambia Simba Sports Club?
Ongea ukweli, ongea ukweli ndugu yangu.
Huu ni ukweli. Mimi kilichoniumiza moyo mimi kama mimi binafsi kusikia Simba anamposti Miquissone aliyomweka Al Ahly, aliyokuwa striker mzuri Al Ahly.
Ongea ukweli.
Kwa kifupi mimi sijapenda na nimeumia. Mimi nataka kuona wana Yanga sisi tarehe yetu kusikia Simba anashuka daraja anafungwa. Sisi Simba miaka 4 yeye anachukua ubingwa wa ndani.
Sasa usahau. Usahau sasa.
Ngoja basi.
Hata Simba ashuke daraja.
Subiri basi.
Wewe unajua kusoma?
Ngoja kwa
Unajua kusoma? Wewe shetani unajua kusoma?
adui muombe nini? Adui muombe nini?
Shetani unajua kusoma?
Adui muombe nini?
Unajua kusoma? Unajua kusoma?
Ndio.
Soma huku nyuma huku.
Aiza. Basi sawa, haya sijui sijasoma.
Kusoma sasa unamhoji baba, acha naye huyu bwana.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi nachoomba kwa Mungu, naomba Mwenyezi Mungu huyu Miquissone huyu kama anapira lile lile, naomba Mungu kiwango kishushe kabisa, huyu Miquissone huyu ashuke kabisa.
Kwa nini?
Simba na leo anafungwa hapa hapa leo anafungwa.
Kwa nini kishuke? Kwa nini? Shida yako nini?
Ngoja kwanza basi. Adui mwombe njaa. Haya, wewe ni mimi unataka kuniambia mimi na mimi mfunga au nisifunge, nichukue kikombe nisikichukue?
Eh?
Adui gani?
Wewe ngoja, umesemaje?
Mimi ni adui yako.
Kwamba Miquissone kiwango chake kishuke kwa nini?
Ndio, kishuke.
Mimi ni adui yako.
Unajua ni kwa nini kishuke? Huyu Miquissone huyu kumfunga Al Ahly sisi hatujapenda. Miquissone ndio ni mzuri, siwezi kukataa. Lakini naomba kiwango chake kishuke.
Wewe unataka mfunge nani? Unataka mfunge Yanga?
Nini? Tulia, tiketi ipo. Unaona?
Oya, msimoji mtu ana tiketi.
Ngoja.
Wewe unataka mfunge Yanga? Wewe Miquissone unataka mfunge Yanga?
Turejee hapa. Kaka karibu na wewe uwe miongoni mwa mashabiki wa kaka.
Miquissone unataka mfunge Yanga? Anasema wewe Miquissone unataka mfunge Yanga?
Simba na Yanga, ipi ni timu bora?
Inajulikana ni timu bora ni Yanga. Inajulikana.
Kwa nini Yanga ni bora?
Sababu Yanga ni timu ya wananchi, vilevile na mashabiki wengi.
Lile ule mpira unaopiga mkubwa
Mlishindwa kujaza uwanja, wao wamejaza uwanja.
Mjomba.
Mlishindwa kujaza uwanja, wao wamejaza uwanja.
Huyu antingisha. Umesemaje ndugu?
Mlishindwa kujaza uwanja, wao wamejaza uwanja.
Wao wampitia ulikingilio, baada ya siku pia ulikingilio sisi tuliweka shilingi 10,000. Wenyewe kabila rekebisha shilingi 5,000 kutukomoa. Umeona? Ndio.
Kiingilio cha 5,000 ni kidogo ama kikubwa?
Sasa nchi yetu inajulikana kwa jinsi ya hali ya uchumi, sawa? Yaani Simba ndio ujue kama klabu kubwa, sawa? Wameangalia kabisa kwamba Simba ina mashabiki wengi, alafu vile vile Simba ndio wenye historia ya kujaza uwanja. Kwa hiyo hawakutaka tamaa. Hilo la kwanza. Yaani viongozi wetu wanajielewa kuhusu sisi wananchi wao, ndio maana akaweka kiingilio cha dala. Yaani ninavyozungumzia dala, yani 5,000. Sasa huyu yuko wapi yule? Mwite, mwite. Mwite, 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 mwite.
Tuitie shetani huyu.
Shetani njoo.
Tuendelee sisi.
Sasa asikwambie mtu yoyote. Unaiona Simba? Simba safari hii Yanga atatusubiri kuwapokea wageni. Hilo na kuhakikishia. Kwa sababu gani? Sasa hivi Kafu alichokifanya, Yaani ukipigwa huku kwa mama Ayubu. Sasa Yanga hawana historia ya mashindano haya tunaocheza sisi. Em niambie mwandishi, Yanga mara mwisho kuingia hatua ya makundi klabu bingwa ni mwaka gani?
Ni zamani kidogo.
Zamani mwaka gani?
Sikumbuki, lakini ni zamani kidogo.
Ni zamani eh? Basi tuangalie, tumuombe Mwenyezi Mungu leo tunaenda Simba Day, mashindano yaanze, Afu tuangalie Yanga itafika wapi kwenye klabu bingwa.
Simba ni kubwa, Simba ni klabu kubwa baba, angalia umati huo. Unaona umati huo? Eh? Sisi hatuna tamaa. Sisi hatuna tamaa. Yanga wana tamaa. Yanga hapo kimaslahi zaidi kuliko wananchi wake. Sasa kwa nini kaitwa timu ya wananchi?
Tukushukuru mzee wangu.
Eh?
Tukushukuru.